Habari jirani?
Ah, poa babu, mambo vipi?
Safi za hapa kwako.
Fresh fresh.
Sasa jirani, mguu wangu ni wa heri.
Vizuri sana kuwa na mtu mgeni anakuja na jambo la heri, ni vizuri sana.
Sawa sawa. Nimekuja na kadi yangu hapa, mwenzako bwana, nataka kupata jiko. Nataka nifunge ndoa bwana.
Nataka ufunge harusi.
Ndio.
Lawama babu, sipendi lawama. Sipendi lawama kabisa yani. Mimi na lawama.
Sijajua unamaanisha nini jirani unaposema kwamba hupendi lawama.
Yaani sitaki nitoe mchango alafu mwishie kuachana, mpeane talaka, alafu nionekane na mimi nachangia, na mimi ni mchochezi wa vitu kama hivyo. Unaona, hizo ni lawama babu. Sipendi lawama kabisa yani. Lawama na mimi. Sitaki kabisa yani.
Lakini jirani, hivi vitu tunasapotiana. Mi leo unanichangia na wewe utakapotaka kuoa nitakuchangia pia ndugu yangu.
Ya, naelewa. Alafu kwa ni vitu vingapi nakusaidia?
Ni vingi sana jirani.
Umeona? Ni vingi. Umeona, ni kwamba tu sitaki lawama yani. Alafu sio kwamba ni mchoyo kwamba tena na kunyima. Hamna. Mimi na uchoyo. Vipi lakini kutakuwa na bia?
Hapana, sisi ndoa yetu hakutakuwa na bia kwa sababu ndoa yetu ni ya Kisabato.
Umeona sasa. Kwa hiyo ndio hivyo bana. Yaani mimi na lawama. Yaani sipendi lawama kabisa yani. Yaani kusaidia na kusaidia yani. Alafu mbona niko peace sana mimi? Yaani ukiwa na kitu kingine washinda kitu kingine, wewe nicheki yani. Yaani mimi niko peace kabisa yani. Yaani sina shida na vitu kama hivyo yani. Ila tu lawama, uchochezi, yani ni vitu ambavyo sipendi yani. Umeona?
Basi sawa bana jirani.
Poa poa mwanangu.
Ngoja niondoke. Kazi njema.
Haina noma. Haina noma, haina noma.